أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا. وأعوذ بالله من شر نفسي، إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا. فأشارت إليه قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا؟ قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا. صدق الله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Leo tunaendelea na darsa yetu katika Suratu Maryam, na katika darsa yetu iliyopita siku ya jana tulijifunza baadhi ya aya zikiwemo aya ya 26 na aya ya 27 na 28 za sura hii. Aya hizo zinasema hivi: fakuli washrabi waqarri aina. Bibi Maryam akaambiwa, basi kula na kunywa na liburudike jicho lako. Tulifafanua kwamba kuburudika kwa jicho au macho pamekusudiwa hapa kwamba pindi atakapomtizama mwanaye yule aliyemzaa, macho yake ataburudika, atapata utulivu. Kisha akaambiwa, na mwenye kusema hapa pamesemwa ni Jibrail au ni mtoto mwenyewe, na kauli ya wengi katika ulamai, mtoto mwenyewe ndiye aliyesema hivyo. Fa imma tarayinna min albashari ahada, kwamba ukimuona yoyote katika wanadamu akikujia, fakuli, basi mwambie inni nadhartu lirrahmani sauma, mimi nimeweka nadhiri kwa mwingi wa rehma kufunga, kujizuia. Kujizuia na nini? Falan ukallima alyawma insiya, kwa hivyo sitozungumza na yoyote leo. Haya ni maneno ya Nabii Isa kumwambia mama yake. Kwa hivyo alianza kuzungumza kabla ya kuzungumza mbele ya jamaa. Ikhtilafu baina ya ulamai wa pande zote za Uislamu, wamesema haya ni maneno ya Jibrail au maneno ya Isa. Wengi wamesema ni maneno ya mtoto mwenyewe kumwambia mama yake. Sasa jana paliulizwa swali, ikiwa atawaambia watu kwamba mimi nimefunga bwana, sitozungumza, si tayari atakuwa amezungumza? Ndipo ambapo tulisema jana tutaanzia hapa kisha tuendelee. Na hili nalo lina akwali kwamba je, maana yake ni kuwa awaambie hivyo kisha baada ya hapo asiseme tena? Yani awaambie kwamba mimi nimeweka nadhiri kwa mwingi wa rehma, kwa hivyo leo sitozungumza na yoyote. Kwa hivyo yawe ni maneno atakayoyasema kwa kutamka au ayaseme kwa kuashiria. Baadhi ya mufasirina wanasema ayaseme haya lakini kwa ishara, na wengine wachache wanasema la, ayatamke. Akishayatamka maanake ndio baada ya hapo hatosema chochote tena.
Lakini tukienda mbele tutaona kwamba hakuna mahala panapoashiria kwamba alisema, bali aya tutakayoiona inasema kwamba aliashiria, na jamii ile ikifahamu kwamba kufunga kutokuzungumza maanake ni sehemu katika utamaduni wao, katika ibada zao, mtu kufunga kuwa hatozungumza. Na hili tuliliona kwa Zakaria kama tulivyosema. Kwa hivyo ilikuwa ni ada, na inawezekana kwamba kwa ishara yake kwamba fa asharat ilayhi, akamwashiria mtoto, ile ilikuwa ndio kusema kwenyewe, na wale walielewa kwamba kwa ishara hii huyu hataki kuzungumza au amefunga, manake kajizuia, yuko ndani ya somo. Haya ni katika yale ambayo yaliulizwa jana katika darasa yetu. Mwenyezi Mungu anaendelea akisema, faatat bihi qaumaha tahmilu, akawaendea jamaa zake ili hali amembeba. Atat bihi, akawaendea jamaa zake akiwa naye, lakini ilhali amembeba. Tukasema kwa nini pametajwa hivyo? Kubeba pametaja kuashiria kwamba alikuwa bado na umri mdogo, hajafikia ule umri balagha ma'ahu sa'ya, kama ilivyokuwa Ibrahimu na Ismail. Mungu akasema lamma au falamma balagha ma'ahu sa'ya, alipofikia umri wa kuweza kutembea na baba yake, ilikuwa bado. Kwa hivyo alikuwa amebebwa, ni kijana mdogo, bado ni kijana wa kupakatwa. Mwenyezi Mungu anasema qalu, wakasema ya Maryam, ewe Maryam, laqad ji'ti shay'an fariya, kwa hakika umeleta jambo la ajabu, kitu cha ajabu, shay'an fariya. Ndio tukasema jana kwamba hawakumhoji, hawakumuuliza, walianza kwa kumhujumu kwamba umefanya kitu cha ajabu sana, aibu kubwa umefanya. Na tukasema jamii ambayo ni chafu, yenye fitna, yenye kupenda kusambaza maneno mabaya, huwa haitaki sababu nzuri. Wakipata sababu ya dhahir tu wao hueneza. Na hili ndilo ambalo akiliogopa yeye, akisema laitani mitu qabla hadha. Mungu anasema waliendelea kumwambia ya ukhta Harun, ewe dada yake na Harun. Ndio tukasema jana kwamba ameitwa kama dada yake na Harun kwa sababu kwanza inawezekana kabisa nasabu yake upande wa mama inatokana na Harun kama walivyosema baadhi ya ulama. Lakini kilichosemwa zaidi na tukasoma hadithi ya Mtume ni kwamba Harun katika Bani Israil alikuwa ni mtu mwema, na huyu kafanya jambo ambalo ni ovu kwa mtazamo wao. Kwa hivyo wanamwambia wewe dada yake na Harun, kwa maana ya kwamba Harun mtu mwema katika jamii yetu, wewe ulikuwa unafananishwa naye, umefanya namna hii leo hii. Ndio tukasema kwamba hoja iliyotengenezwa na baadhi ya watu kwamba ni kosa la kihistoria hili, kwa sababu masafa baina ya Maryam na Harun ni takriban miaka 1000. Haikuwa ni kosa, bali maana yake ni vile kama tulivyosema, utakapompata binti mdogo wa Kiislamu mrembo, lakini havai hijabu, alafu ni sayyida, ni sharifa, ni haki yako kumwambia ewe mtoto wa Bibi Fatima, vipi utavaa namna hii? Unawezaje kukutana na mama yako katika hali hii siku ya Kiyama? Utamwambia nini mama yako? Kwa hivyo unaweza ukamuita Bibi Fatima kuwa ni mama yake, na kwamba amemwebisha mama yake kwa sababu ni kizazi cha Bibi Fatima, alafu amefanya mambo ya kukiuka maadili. Kwa hiyo ndio lugha iliyotumika ya ukhta Harun, ewe dada yake Harun. Ya ukhta Haruna Ma kana abuki mraa sawi, baba yako wewe hakuwa ni mtu muovu, mtu mbaya. Baba yake ndio nani? Ni Imran, kwa sababu mama yake ni Imraatu Imran. Kwa hivyo baba yake na Maryam ni Imran mwenyewe, mzee aliyekuwa mcha Mungu kama inavyosema katika historia. Mama yake ndio yule Imraatu Imrana, mke wa Imran. Kwa hivyo anaambiwa kwamba baba yako pia hakuwa mtu mbaya. Ya ukhta Haruna ma kana abuki mraa sauin wa ma kanat ummuki baghiya, wala mama yako hakuwa kahaba, kwa maana ya kwamba ni mtu anaye, kwa sababu wamesema katika lugha ya Kiarabu baghi ni yule ambaye au ni yule mwanamke ambaye tabghi rijala, yeye ndio anayewatafuta wanaume, huyo ndio baghi. Na tukasema katika zamanul jahiliya utaratibu huu ulikuwepo wa wanawake ambao wanafanya biashara hizo. Ndio Mungu akasema wala tukrihu fatayatikum ala albighai in aradna tahassunan, msiwalazimishe watoto wenu wa kike ala albighai, ukahaba, umalaya, in aradna tahassunan, ikiwa wao wenyewe wanataka kujihifadhi, kujilinda. Na hii ina maana kwamba kuna wanawake mabinti zamani jahilia wamejihifadhi, lakini wazazi ndio wanaowatoa. Mungu akakataza kuwalazimisha watoto wa kike kufanya uchafu huo, na akasema mnafanya hilo kwa kutaka dunia, kipato cha duniani. Hili tulilisoma jana. Kwa hiyo tulikomea hapo. Baada ya wao kumlaumu Bibi Maryam, wanasubiri aseme sasa, azungumze chochote. Ndio hapa tuliposema kwamba inaelekea kwamba kusema kuwa yeye amefunga hakusema kwa matamshi, kwa sababu Mungu anasema fa asharat ilayhi, akawaashiria. Kuashiria vipi? Kumwashiria mtoto, ishara za kwamba zungumzeni naye. Mungu anasema fa asharat ilayhi, akamwashiria mtoto kwamba wazungumze na yule mtoto. Qalu, wakasema kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya, tutawezaje kuzungumza na mtoto ambaye bado yuko kwa mlezi na ni kijana mdogo. Mahdi hapa ni yule anayemlea au kile kinachomlea mtoto, ni kitu ambacho ni mumahadu litifli, kitu kilichoandaliwa akawekwa mtoto, ndio mahdi. Kama ambavyo baadhi wamesema mapaja ya mwanamama anapomweka mtoto vile vile ni mahdi, ni makanun mumahadun litifli, mahali anapoandaliwa mtoto akawekwa, kwa sababu hawezi kukaa peke yake, hawezi kutembea. Na maneno haya yana ishara vile vile ya ule udogo. Kule pamesemwa atat bihi qaumaha wa hiya tahmiluhu au watahmiluhu, kama vile alivyosema Mwenyezi Mungu, akawajia watu wake, qaumaha tahmiluhu, amembeba. Hapa jamaa wenyewe wanasema kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya, tunawezaje kuzungumza na kijana mdogo hajabaligh mdogo, lakini fil mahdi yuko kwa mlezi au mahala pa kulelewa au mwenye kupakatwa kwa lugha yetu, kwa sababu utamaduni wa kumwandaa mtoto kumweka mahala unatofautiana. Kuna kubeba, kuna kupakata, kuna kumweka kwenye mapaja na pengine kumweka mgongoni. Jamii nyingine hazimbebi mgongoni, lakini sisi tunambeba mgongoni, sisi wa Afrika. Lakini maana yake ni kwamba ni mtoto mdogo wa kupakatwa bado. Tunawezaje kuzungumza naye? Na wamesema hili kaifa, sio kwamba wanataka majibu, bali ni Ni inkar, wanasema istifhamu inkari. Wao wenyewe wanapinga kwamba hili haliwezekani. Inawezekana vipi sisi tukazungumza na mtoto bado amepakatwa na ni kijana mdogo? Sasa wao hawakusubiri mtoto azungumze, waliona kwamba wameashiriwa wao ndio waseme naye, wazungumze naye, lakini mtoto mwenyewe akajibu. Qal, akasema inni Abdullah, mimi kwa hakika ni mja wa Allah. Mtoto akazungumza akasema inni Abdullah, mimi ni mtoto wa Allah, ni mjukuu wa nini, kasdi ni mja wa Allah. Na hapa ni katika majibu ya yule anayesema kwamba ni mtoto wa Mungu. Inni Abdullah fa inni Abdullahi atani alkitaba waja'alani nabiyya, mimi ni mja wa Allah, amenipa kitabu na amenifanya kuwa ni nabii. Haya maneno ni maneno ya kujibu, sio tu kuwajibu wale, lakini kuijibu akida nzima ya Kinasara, kwa sababu walikuwa hawaamini kwamba Nabii Isa ni mtoto wa Mwenyezi Mungu, kwa maana ya kwamba ni mja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu kuwa ni mtoto wa Mwenyezi Mungu, aya nyingi ziko katika Injili, na maana yake ni kwamba sisi sote ni watoto wa Mwenyezi Mungu kwa maana ile, sio? Kwa hiyo akawajibu kwamba yeye ni Abdullahi, lakini wakati huo huo anamtoharisha mama yake na zile tuhuma. Kwa hivyo kule mtoto kuzungumza lile lilikuwa tayari ni muujiza, likawashangaza, likawafanya waone si jambo la kawaida. Kwa hiyo maneno ya Nabii Isa ni haya: inni Abdullahi, la kwanza, mimi ni mja wa Allah, atani alkitabe, amenipa kitabu, nacho ni Injili. Sasa alimpa tayari kitabu? Hapana. Lakini maana yake ni kwamba katika hukumu ya Mwenyezi Mungu tayari yule amehukumiwa kuwa na kitabu ambacho ni Injili. Kwa hiyo ni sawa kusema atania alkitabu, kwa sababu kitabu kiko tayari, kama ambavyo Qur'ani ilikuwa tayari kabla ya Muhammad, kwamba ni kitabu atakachopewa Muhammad katika Lauhin Mahfudh. Na vile vile Injili ilikuwa tayari, waja'alani nabiyya, na amenifanya kuwa ni nabii. Kwa sababu kuwa nabii sio lazima uwe na kitabu. Kuna manabii wengi hawana vitabu, bali asilimia kubwa ya manabii hawana vitabu, wenye vitabu wachache. Kwa hivyo akafafanua kwamba yeye ni Abdullahi, Mungu amempa kitabu na amemfanya kuwa ni nabii, na ndiyo maana cheo chake ni katika ulul azmi, na ni nabiyun na ni rasulun. Ndio tukasema wakati fulani mtume alikuwa na marhala ya unabii, kisha marhala ya mwisho yakawa ni ya urasul. Kwa hivyo ni nabiyun na ni rasulun. Lakini tunachojifunza hapa ni kwamba mtoto katoa ushahidi unaotengua hisia chafu za jamii dhidi ya mama yake, na ni mtoto mdogo, kwa ushahidi wa aya tulizoziona wa kupakatwa, ndiye aliyezungumza na kumtoharisha mama yake na zile tuhuma. Mpaka hapo tuko sawa sawa. Tunataka kuzungumza mwanamke ambaye ametuhumiwa na jamii kufanya uzinifu, akazaa mtoto nje ya ndoa, alafu mtoto mdogo Mungu akamtamkisha ili kumtoharisha yule mwanamke. Lakini tukisoma katika surati Yusuf ambayo tumewahi kujifunza, tunamuona mtoto mwingine. Huyu mtoto mwingine ametamka na yeye na kuzungumza akiwa mdogo, na yeye ametamka akiwa mdogo kumtoharisha nabii mwanaume na tuhuma ya uzinifu. Si kama tuko sawa sawa bwana?
Hawa ni watoto wawili waliozungumza ndani ya Qur'ani, na wote wawili wamezungumza katika suala linalohusu zinaa, na wote wawili Mungu kawatumia, mmoja kumtoharisha na kumtakasa mwanamke Bibi Maryam, na mwingine mwanaume ambaye ni Nabii Yusuf alayhi salam. Ndio Qur'ani katika surati Yusuf inasema kwamba alipokuwa anakimbia kumkimbia mwanamama yule Zuleikha, kufungua milango aliyoifunga, Mungu anasema wa alfaya sayyidaha lada albabi. Wote wawili alfaya walikutana na nani? Sayyidaha, mume wake huyu mwanamke Zuleikha ambaye ni bwana wa Yusuf vile vile, kwa maana ya kwamba yeye alikuwa kama mtumwa kijana chake. Kisha mwanamke akatengeneza hoja, anamwambia ni yapi malipo ya mtu aliyetaka kumfanyia uovu mke wako? Ubishani ukatokea baina ya Yusuf na Zuleikha kwamba nani kamtaka mwingine. Hatimaye Mungu akaweka shahidi. Yusuf alisema hiya rawadatni an nafsi, yeye ndiyo alonitaka pasina mimi kumtaka. Kisha Mungu anasema washahida shahidun min ahlihi, akatoa ushahidi shahidi katika watu wa mfalme yule. Ulama wanasema ni mtoto mdogo alotamkishwa, maneno yake ni yale maneno tunayofahamu, maneno marefu, inkana kamisuhu kudda, mpaka mwisho, sio? Akawaambia hivi, ikiwa ile kanzu imepasuliwa mbele, basi huyu mwanamke ni mkweli na Yusufu ni muongo. Lakini ikiwa kanzu ile imepasuliwa nyuma, haya ni maneno ya mtoto, hakusema huyu ndio alotaka na wala si huyu, yeye alitoa principle tu. Ikiwa ile kanzu imepasuliwa nyuma, basi Yusufu ni mkweli na mwanamke huyu ni muongo. Sasa wajibu wako wewe ni kwenda kutafuta kanzu imepasuliwa wapi, eh? Alipoona bwana yule kwamba kanzu imepasuliwa nyuma, ndo akasema la maneno innahu min kaidi kunna inna kaida kunna adhim. Kwa hiyo haya maneno inna kaida kunna adhim sio maneno ya Mungu, ni maneno ya Al-Azizi mwenyewe. Anasema ni katika vitimbi vyenu nyie wanawake, vitimbi vyenu vikubwa. Sasa maneno haya hikma namna hii ya kwamba wewe umeletewa shtaka mbele yako, alafu badala ya kusema huyu ndio mkosa, ukatoa principle, ukasema tizameni wenyewe tu, mkiona hivi basi ni huyu, mkiona hivi ni huyu. Alafu wewe mwenyewe ukitizama unapata hukumu mwenyewe kwamba nani, alafu unatosheka kwamba la, kwa hali hii basi muhusika ni huyu. Ni maneno ya mtoto. Ndio maana tukatoa masimulizi ya wanawake wengi ndani ya Qur'an ili tuone uwiano uliokuwepo. Sasa huyu ni kijana Yusuf, ametolewa ushahidi wa mtoto mdogo kumtakasa na tuhuma ya zinaa, tuhuma ya ubakaji. Alafu huku kwa Maryam ni Nabii Isa, mtoto mdogo wa kupakatwa, anatoa ushahidi juu ya kwamba mama Maryam hajazini. Kwa hiyo maneno aliyosema, alisema hivi, ni kama hivyo tulivyosoma, akasema inni abdullahi, mimi ni mja wa Allah, atani alkitaba, amenipa kitabu Injili, wajaalani nabiyya, na amenifanya kuwa ni nabii, wajaalani mubarakan aina ma kuntu, na Mwenyezi Mungu amenifanya ni mwenye kubarikiwa popote nitakapokuwa. Maneno ya Nabii Isa, anawaambia jamaa, Mungu vile vile amenifanya ni mwenye kubarikiwa popote nitakapokuwa. Mubarakan, mwenye kubarikiwa. Na ndio maana ya baraka. Waswahili vile vile wanatumia hili neno.
Na baraka maana yake ni nini? Ni ziada katika kheri na kudumu kwake. Yaani Mungu katika dunia hii kaumba vitu vingi vina manufaa na mwanadamu, na wanadamu wenyewe wana manufaa na wanadamu wenzao. Tumeelewana? Unapokuwa una manufaa ya ziada, kitu kinatoa kheri ya ziada, huitwa kuwa ni baraka. Ndio mama zetu Waswahili anapopika mchele, ule mchele wali wake ukawa ni mwingi, husema kwamba mchele huu unabariki sana. Yaani unabariki sana maana yake ni kwamba kidogo tu, lakini chakula kinakuwa kingi, wali unakuwa mwingi. Unasema huu mchele unabariki sana. Mti wenye baraka ni unatoa matunda mengi zaidi. Kwa hiyo baraka ni ile ziada katika kheri ambayo huendelea vile vile. Na baraka inaweza ikawa kwa mtu. Kuna wanadamu Mungu kawapa baraka, ni kama hivyo alivyosema Nabii Isa, maanake ana kheri nyingi, waliokuwa karibu naye wanafaidika sana. Ndio ukisema unatabaruk wewe, kutabaruku ni kula kitu ambacho kitakupa kheri nyingi. Unasema bwana, mimi bwana nakula chakula cha imamu kutabaruk, maanake ni matarajio kwamba kile nitakachokula kitaleta faida nyingi kwangu za afya na nyingine na nyingine. Ndio maana ya kutabaruk, ndio maana ya baraka. Na wenyewe wenye kutabaruku huwa hawali sana wakashiba, lakini si kutabaruku kwetu ni kula sana. Unakifuata chakula kwa hoja ya kutabaruku, unaenda unakula sana, lakini kutabaruku ni kuchukua kidogo cha baraka, sio? Kwa sababu kina baraka. Na wanasema ulamai wa Kiislamu, mara nyingine mtu anaweza kuwa na mke, Mungu akampa neema nyingi kwa sababu ya yule mke, na kinyume chake ni sawa sawa. Kwa hivyo unaweza ukapata baraka kwa sababu ya mke wako, basi ukapata neema nyingi nini, lakini wewe hujui siri ni nani? Ni mke uliokuwa naye. Au mke akapata baraka nyingi kwa sababu ya yule mume aliyekuwa naye, alafu siku mmoja wapo anapofanya ukorofi akamwacha mwenzake, ndipo ambapo zinakatika zile baraka. Na ndio Qur'ani inasema watu waoane, wasiogope nini? Umaskini katika kuoana. Sababu Mungu anasema in yakunu fuqara yughnihimullahu min fadli, wakiwa ni mafukara Mungu atawatosheleza kwa fadhila zake. Kwa sababu vile vile ndoa ni kitendo chenye baraka. Tuko pamoja? Sasa baraka inaweza kuwa kwa mtu, inaweza ikawa kwenye kitu, inaweza ikawa mahala, inaweza ikawa katika zama, nyakati, na haya tumewahi kuzungumza wakati fulani. Sasa huyu Nabii Isa ana baraka, popote anapokwenda ana kheri nyingi, ameweza kufufua walokufa, kuwarejeshea macho vipofu, ni katika baraka. Wenye mbalanga na ukoma kuwatibu, ni katika baraka zake. Lakini akaja na kitabu chenye baraka ambacho ni Injili. Sasa baraka ndio hiyo ziada. Nyakati zenye baraka ni zipi? Ni kama mwezi wa Ramadhani. Kwani mwezi wa Ramadhani ukiswali rakaa mbili ni sawasawa na mwezi nje ya Ramadhani? Ina maana kheri zake ni nini? Ni nyingi, ndio maana baraka. Haya, mwezi wa Ramadhani kuna Lailatul Qadri, ndio siku au usiku wenye baraka nyingi sana, na ndio maana Mungu akasema inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna mundhirin, sisi tumeishusha Qur'ani katika usiku wenye baraka, lailatin mubaraka. Kwa hiyo Lailatul Qadri ni usiku wenye baraka, na baraka zake ziko wapi? Pale Mungu aliposema Lailatul Qadri khairun min alfi shahr.
Kwamba ni bora kuliko miezi 1000, kwa maana ya kwamba amali unayoifanya vile vile ni bora kuliko amali nyingine mara hizo. Ni wastani wa umri wa mtu wa kawaida miaka 80 na miezi 1000, ambapo mimi na nyinyi nyote hapa hakuna anayetarajia kuishi miaka 80 na. Ukiishi miaka 80 na kila mmoja anakuona kwamba masha Allah, hasa katika maisha tunayoishi, sio? Na bahati mbaya ni kwamba Waislamu katika mwezi wa Ramadhani, lile kumi la mwisho ambalo limetajwa sana katika hadithi za Waislamu kwa madhehebu zao zote, kwamba Lailatul Qadri iko pale fil ashri al-awakhir min shahr Ramadhan. Naam, mwezi 19 umetajwa, lakini zaidi pametajwa kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhani. Siku gani haijatajwa, ni siku maalum, sio? Lailatul Qadr ni aya ya Qur'an, ni siku ya fadhila, Waislamu wote wanakubaliana. Ni siku tunatakiwa tufanye ibada sana, Waislamu wote wamekubaliana. Kwa lugha nyingine ni kwamba Ramadhani inapokaribia kuisha ndio unatakiwa uongeze nini? Nguvu zaidi. Haya, niambieni, sisi Ramadhani ikaribia kuisha, hali yetu inakuwaje? Ndio tunazidi kukata tamaa, eh? Watu wakishaanza kuingia madukani kununua vitambaa vya kutengeneza nguo, ujue tayari wameshaanza kukata tamaa, wanafikiria Idi tu. Tena hawafikirii zakatul fitri, wanafikiria watakula nini Idi, watavaa nini Idi. Ndio ukiona hata katika mitandao tukizungumza leo hii na mtu kwamba hata kufuatilia mawaidha kunapungua sasa, wanaanza kurudirudi katika zama zao na ahadi yao, wanaanza kuibiaibia kusikiliza mziki na bongo flavor kidogo, kwa sababu tayari Ramadhani imewachosha, sio? Kwa hivyo wanakimbia zile siku ambazo zina baraka mwishoni mwa Ramadhani. Katika hadithi inayopokelewa na ndugu zetu inasema hivi: kana Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi wa salli ala Muhammadin wa ali Muhammad fil ashri al-awakhir min shahri Ramadan yashuddu mi'zarahu wa yuqidhu ahlahu wa yaqdi layla, kwamba Mtume sallallahu alayhi wa ali katika kumi la mwisho la Ramadhani alikuwa akikaza kikoi chake. Maana ya kukaza ni kwamba kuna shughuli pevu mbele yake, anakaza kikoi chake, yashuddu mizara wa yuqidhu ahlahu, na anaamsha familia yake. Sio suala la wewe mwenyewe kukesha, anaamsha familia, mkewe nani, wa yaqdhi leila, kisha anapitisha usiku. Ndio maana yaqdhi leila, anakesha katika kumi la ngapi? La mwisho. Mimi na wewe taban hatuwezi kama wana Mtume, sisi tunatafuta zile siku zilizosemwa sana katika riwaya, lakini nakuhakikishia kwamba ukiamua kukesha kumi la mwisho lote utaipata Lailatul Qadr. Si utaipata tu bwana. Katika usuli al-fiqh kuna kaida inayosema al-ishtighalu al-yaqini yastad'i faraghu dhimma, kaida ya kiusuli. Maanake kama una wasiwasi mtu huyu anakudai 100,000 au 150,000, ukimpa 150,000 si hakuna wasiwasi, ushatatua, sio? Ukiwa na wasiwasi kwamba unadaiwa kuswali imma ni alasiri au adhuhuri, hujaiswali, ukiamua ukaswali adhuhuri kisha alasiri ukazilipa zote, si una hakika deni limekwisha? Ndio maana ishtighalul alyaqini, ukiamua kukesha siku 10 za mwisho za mwezi wa Ramadhani zile, Lailatul Qadr huipati, utakuwa umeipata, sio? Kwa hiyo Mtume alikuwa akifanya hivi. Taban ni jambo gumu kweli, lakini inshallah Mwenyezi Mungu atakabali. Mungu anaweza kutakabala amali ndogo tu kwako ikakunyanyua ikakufutia mengine yote. Kwa hiyo tuko katika kipindi cha kuchuma. Sasa lailatin mubaraka, inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna mundhirin, tumeishusha Qur'ani katika usiku wenye baraka. Nini maana baraka? Lailatul Qadri khairun min alfi shahri, khairi zake ni nyingi kuliko miezi 1000. Ndio maana ya baraka hiyo. Ukienda kule katika misikiti mitakatifu, nikiswali mimi katika misikiti mikubwa mikubwa mitakatifu ile, je, thawabu zake ni sawa sawa na kuswali hapa? Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya baraka. Subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu. Ametakasika Mwenyezi Mungu aliyemtoa mja wake kutoka katika msikiti mtukufu kwenda katika msikiti wa mbali ambao tumebariki pembezoni mwake. Inna awwala baitin wudhi'a linnasi lalladhi bibakkata mubaraka, kwamba Makka pale pamebarikiwa. Na Qur'ani hii inaitwa kwamba kitabun anzalnahu mubarakun, kimbarikiwa kwa sababu kina kheri nyingi endelevu. Na sisi tunatakiwa tuombe kila mara Mungu atupe baraka. Ndio yale tuliyosema jana kwamba wenzetu wanatuzidi katika hizi dua za kuombeana. Mpaka na sisi sasa hivi tumeanza kuchukua utamaduni, ubarikiwe bwana, ubarikiwe. Ni dua ya kuomba kwamba mtu apate baraka za Mungu, na hizi ni dua ambazo tunafundishwa ndani ya Qur'an. Mwenyezi Mungu katika Qur'an anatuambia hivi katika Suratul Mu'minun, anasema waqur rabbi, katika kisa cha Nuhi, kwamba katika dua zetu ukishapanda jahazi merikebu, Nuhu alipopanda aliambiwa aseme alhamdulillah, alafu pia aseme hivi waqur rabbi anzilni munzalan mubarakan wa anta khairul munzilin, ewe Mwenyezi Mungu Mola wangu mlezi, nishushe niteremshe, kuteremshwa kuliko barikiwa, kwa maana kwamba ninapokwenda huku nifike salama, kwa lugha nyingine. Kwa hivyo ukipanda ndege huko unapokwenda, Mungu ajalie kuna kheri, omba dua hii, waqur rabbi anzilni munzalan mubaraka, Suratul Mu'minuna aya 29. Na ndio katika maneno alofundishwa Nuhu ayaseme na Mwenyezi Mungu. Unaweza kusafiri safari yenye baraka, unaweza ukasafiri safari yenye balaa. Ukishuka tu sijui ni Ubungo, unaibiwa kila kitu, unachoka mji kabla ya muda ambao ulikusudia kukaa. Safari yenye baraka ni ile ambayo ukienda unatamani hata usirudi mapema, sio? Na kila kitu kinakuwa cha kheri. Lakini ndoa ziwe na baraka, biashara ziwe na baraka, ilmu tunayosoma iwe na baraka, umri uwe na baraka. Kuna watu ambao umri wao una baraka, ameishi umri mdogo, amefanya mambo mengi ya kheri. Ndio leo hii unaweza ukatajiwa baadhi ya ulamai, alafu vitu alivyovifanya, vitabu alivyoviandika, ilmu alofundisha, level ya ilmu alofikia, ukiambiwa umri wake unashangaa kwamba huyu kumbe alikuwa na miaka 40 tu, alikuwa na miaka 50 tu, lakini amefanya yote haya. Maana yake alibarikiwa katika umri wake. Lakini kwa upande wengine kuna mtu ambaye kaishi zaidi yake. Ndio yale ambao watu wanasema kwa maskhara, marehemu historia yake alizaliwa akaishi kisha akafa. Maanake hana mengi alofanya, sio? Sasa tuseme nini? Alizaliwa akaishi, kisha marehemu baada ya kuishi akafa. Lakini alifanya nini? Hakuna historia yoyote. Almarhum Ayatullah Sayyid Muhammad Al-Husaini Ash-Shirazi, idadi ya vitabu alivyoandika huwezi ukaamini kwamba aliishi umri huo na aliandika vitabu hivyo. Yani lau mtu angekuwa na vitabu vyake kwenye library yake, vitabu vyake tu, ni mtu mwenye library kubwa huyo. Mamia ya vitabu, maelfu ya vitabu. Haya, mtu vidole vikafa, akahamia mkono wa kushoto, akawa anaandika kwa mkono wa kushoto kwa sababu ya wingi wa vitabu alivyoandika. Na ulamaa wengi ambao mnaojua katika historia ni watu ambao kwa umri mfupi wamefanya mambo makubwa. Kwa hivyo kuna watu waliobarikiwa katika umri vile vile, na mimi na wewe tuombe Mwenyezi Mungu atubariki katika umri wetu.
Sasa tukitizama aya hizi tunagundua mambo kadha wa kadha. Inshallah tutaona katika zile sifa za Nabii Isa alayhi salam. Mungu anasema hivi, waja'alani mubaraka, akatoa taarifa kwamba na Mungu amenibariki, aina ma kuntu, popote nitakapokuwa, wa auswani bisalati wazakati madumtu hayya, na ameniamrisha kutoa zaka, kuswali na kutoa zaka madhal madamu niko hai. Yani huyu ni nabii anasema ameamrishwa aswali na atoe zaka madhali yuko hai. Ukishakufa tena sio wajibu utoe zaka wala uswali. Anawaambia wale watu nimeamrishwa kuswali na kutoa zaka. Vile vile akawaambia wabarran biwalidati, na kumtii mama yangu, kumheshimu mama yangu. Ulama hapa wanasema kwamba amemtaja mama peke yake, anataka kuwaambia kwamba mimi bwana nina mama tu, sina baba. Wanaoambiwa ni wale watu walomzunguka yeye na mama yake, sio? Kwa mimi vile vile nimeamrishwa na Mungu ni nani? Nimtii mama yangu. Hadithi ya baba haipo. Bila shaka wao walipoona mtoto anazungumza hawana hoja tena za kuweza kumtuhumu, kwa sababu si ada kumuona mtoto akizungumza. Kwa hiyo nimeambiwa nimtii mama yangu, wa barran biwalidati walam yaj'alni jabbaran shaqiya, na Mungu hajanifanya kuwa ni mwenye jeuri muovu. Haya ni maneno ya nani? Maanake ni kama khutba, maneno marefu, sio? Anayazungumza mbele ya umma. Wa kutokwa na jasho anaweza kutokwa na jasho, wa kubabaika anaweza kubabaika. Si jambo dogo jamaa. Kusimulia ni rahisi, lakini mnapokuwa na mtoto mdogo anazungumza na nyinyi mmemzunguka pale, hali yenu inakuwaje? Unatarajia kuona mtu atarudi nyuma tena kuingiwa na shaka? Kwa hiyo alizungumza maneno haya, kisha akasema wassalamu alayya, na amani iwe juu yangu, yauma wulidtu, siku niliyozaliwa. Haya ni maneno yake yeye. Pawe na amani na salama ile siku niliyozaliwa, pasiwe na tatizo, likiwemo tatizo la tuhuma dhidi yake. Wa yauma amutu, na siku nitakapokufa. Na ndo tunaamini kwamba atakufa siku moja Nabii Isa. Kwa hivyo tunawaambia wale wanaoamini kwamba aliuawa, wanaamini kwamba alikufa, sio? Kisha akafufuliwa. Na mimi huwa nashangaa sana kwamba sisi Waislamu tunawaamini kwamba Nabii Isa alayhi salam si Mungu wala si mtoto wa Mungu, ndio tunaosema kwamba hakuuawa, hakufa. Alafu wale wanaosema kwamba Nabii Isa ni Mungu au mtoto wa Mungu wanasema alikufa. Naona ajabu eh? Naam, alikufa kisha akafufuliwa wanasema, lakini alikufa. Haya, wakutuhumiwa kumtukuza zaidi Nabii Isa nani? Ingefaa tutuhumiwe sisi, sio? Kwa sababu tunaamini hakufa. Lakini wakati huo tunasema na si Mungu wala si mtoto wa Mungu. Alafu wale wanaosema kwamba alikufa, tena kufa kwenyewe ni kwa kuuawa, kwa sababu kuuawa pia ni udhaifu. Nasema ni udhaifu ukizingatia kwamba mtu mwenyewe amebebwa daraja ya uungu. Tumeelewana eh? Alafu kafufuliwa. Ndio wanasema kwamba ndio yale alzimuhum ma alzamu bihi anfusahum, walazimishe yale ambao wao wenyewe wanalazimishana nayo, sio wanayapokea, wanayaamini, wanayaitakidi. Wanasema katika visa kwamba bwana mmoja aliwahoji Waislamu akamwambia hivi, hivi Mungu wenu alikuwa wapi Hussein alipouawa?
Akamwambia alikuwa amepumzika Yesu aliposulubiwa. Yaani akamrejeshea kule kwamba nyie mnaye pia kituko hichi, si ndio? Kwa sababu kila mmoja akida ya mwenzake ni kituko kwake, sio? Ndio yale tuliosema kwamba mtu anaweza kuhoji kule kurusha mawe kupiga sheitani kule Maka kwamba vipi mnafanya nini nyie, sio? Kwa hivyo akida ya mwenzako kwako ni kituko, lakini ukijitizama unayo hayo wewe, sio? Kwa hivyo sisi hatuamini kwamba alikufa, lakini atakufa. Lakini sote tunaamini kifo kama hawa wanaamini kilitokea, akafufuliwa, akapazwa. Sijui kuhusu kwamba je atakufa tena, lakini sisi tunaamini kwamba atakuja, ataishi na atakufa. Kwa hivyo anasema wa yauma amutu, na siku nitakapokufa, wa yauma ub'athu hayya, na siku nitakapofufuliwa nikiwa hai. Haya ni maneno ya Nabii Isa alayhi salam. Sasa tukitizama haraka haraka kuna sifa kadhaa. Kwanza, Abdullahi ni mja wa Mwenyezi Mungu. Sifa ya kwanza, kajisifu, kajipa wasifu mbele ya wale waliokuwa mbele yake kwamba yeye ni Abdullah, na hili linatengua mambo mengi katika akida yao. Ndio la kwanza. Pili, ana kitabu ataniel kitaba ambayo ni Injili. Tatu, jaalani nabiyya, ndio tukasema kwamba ni vitu viwili tofauti, kwa sababu kuna manabii hawana vitabu. La tatu, la nne, mubaraka, wajaalani mubarakan ainama kuntu, amebarikiwa. La tano, kumtii mama yake, wabarran biwalidati, kwamba ni mwenye kutii, kumtii na kumheshimu mama yake. Walam yakun ay lam akun jabbaran, hakuwa mwenye kibri. Na ya mwisho ya saba, shaqiya, wala hakuwa muovu. Haya ndiyo mambo ya msingi aliyozungumza mbele ya wale watu, kuonyesha kwamba yeye ni nani akiwa ni kijana mdogo, kabla hata hajabaleghe, anayepakatwa. Haya ndiyo maneno alozungumza. Leo tutakomea hapa ili tutumie muda uliobaki kama tulivyoahidi.